Mmepokea? Mmepokea? Wameniambia wako na nyinyi kwa hali na mali, kwa yale majimu mnapigania. Sawa? Sasa baba amerudi, simerudi nyumbani, simerudi nyumbani. Sasa mara ya mwisho tulipokuwa hapa Kibera wakati wa maandamano, walijaribu kuzuia sisi kufika Kibera. Tulitoka Kawangware tukaingia Kangemi. Tulipofika pale na Nakumatt Junction wakaweka roadblock. Nikamwambia mimi najua panya route ya kuingia Kibera. Tukarudi showground. Nikamwambia kuteni sisi huko mlangoni pale kwa daraja. Tukaingia hapa. Na nyinyi mlionyesha kwa hali na mali siku hiyo ya kwamba mnataka mabadiliko, sio? Mlizungumza vizuri sana. Alafu baadaye tukaenda kule upande ya Mukuru kwa Njenga, kisha tukapita mpaka kule pipeline. Walijitokeza wakaja na mabunduki na risasi, wakapiga gari yangu risasi 10, 10. Walikuwa wanakuja kufanya njama ya kuniua mimi, lakini Mungu halali, Mungu wa asmani, wanapiga gari na risasi narudi kwao, wanapiga risasi narudia wao wao. Wakaangalia, baadaye wakatoroka. Huyu kijana alikuwa anataka kuua mimi, anataka kule Sugoi. Alitumwa. Yeye hanijui mimi, yeye hanijui mimi, mimi sina haja na yeye, na haja na wale ambao alituma yeye. Sio wale ambao alituma yeye. Mmoja alikuwa anaitwa Bwana Kome. Na nilishaambia Bwana Kome koma kabisa. Na Kome akazidi. Nimepeleka yeye kotini kule Uholanzi, kule ICC. Huyu ni muuaji, hastahili kuwa polisi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Yule jamaa anafaa awe katika jela. Ana hasira mingi zaidi. Anasema Raila anachukia mimi sababu mimi ni Mmeru. Mmeru, Mmeru. Si mimi niko ni marafiki wengi sana wa Meru. Mimi niko ni wa Meru marafiki chungu mzima. Najua wa Meru ambaye wanasimamia haki. Gitobu Imanyara, rafiki yangu. Rafiki yangu kabisa. Hata Kiraitu Murungi tulikuwa naye. Sio? Dr. Laibuta tulikuwa naye. Tuko na Wameru mengi zaidi. Kwa hivyo Bwana Kome, koma kuleta siasa ya ukabila.
Una maswali mengi, kwani wewe ni polisi? Sema msu.
Wewe ni askari. Wewe ni askari. Usikubali kutumia vibaya na wanasiasa. Wacha siasa kwa wanasiasa. Wewe kazi yako ni kulinda wananchi, maisha yao na mali yao. Hiyo ndio kazi ya polisi. Msara yako ni ushuru yangu, ni ushuru yetu. Msara yetu ni ushuru yetu. Nyumba pale unaishi, ushuru yetu. Hiyo gari unaendesha, ushuru yetu. Ofisi pale ambayo unakaa, ushuru yetu. Ile chakula unakula, ile bunduki unabeba, risasi, wewe ni mtumishi wetu. Wewe ni mtumishi wetu. Wewe ni mpagazi wetu. Sawa sawa.